Mchungaji.
Kuna mchungaji yoyote? Huyu. Nenda kawasaidie basi.
Umeiva? Bado.
Wapendwa wote ambao wameguswa na msiba huu. Unavyoona fika watu na majonzi, bado mwili haujatoka, lakini watu makampuni ya IPP nchini ya Tanzania. Na kutoka hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kupatikana nchini Tanzania, hii ni Dar es Salaam.
Iko wapi?
If someone is ill, do you take pictures? If someone is ill, do you take pictures? No, I'm asking you, do you take pictures if someone is ill?
Vipi?
Sasa tuache barabara, gari zipite zinaweza kuwa mbili mbili.
Tatizo ndio hilo.
Ndio maana mwanzo tunakwenda nani huyo
Saidi.
Tafuta kozi mapema, utaanza kusumbuana na watu. Utaanza kusumbuana na watu barabarani. Jipanga tu wazee.
Kamanda kidogo.
Mimi nafanya kazi kama unavyofanya wewe.
Nakuja hapa. Pita kwa watu, pita kwa watu taratibu, pita kwa watu taratibu, taratibu. Ah, twende. Mbele. Kimbia.
Sikiliza sasa. Wewe hapo ondoka kiaina, wao jamaa kimbie chochote watoroke. Kumbe labda kashapanda gari. Watoke kiaina. Kumbe labda kashapanda gari, wewe njoo huku mbele. Ah, wewe watoke kiaina hao jamaa hao. Wewe njoo huku mbele.
Twende mbele, twende mbele, twende mbele.
Ah. Hapo hapo eh.
Eh, kwa watu hapo, kwa watu hapo, kwa watu hapo. Punguza mwendo taratibu hapo. Taratibu. Ah, twende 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 twende. Taratibu, kwa watu mimi ndo dili yani. Kwa watu mimi ndo hela. Chapa mwendo. Hapo hapo umetisha. Twende mbele. Usenge.
Hapa Tazara hapa mataa. Nayo. Ah, sasa wewe tayari upo kwenye gari, sasa sisi tunafanyaje? Mpigie yule mtu wa pikipiki akulete. Mpigie mtu wa pikipiki akulete. Nasema mpigie mtu wa pikipiki yule. Sasa mimi niondoke tena.
Kweli yule utebe yule.
Ah.
Tayari msafara Akili yote mbaya. Angalia mwanangu la watu na wasimulie. ITV.
Rekodi.
Tunairusha wapi?
Sisi tuna rekodi afu tutaipeleka kule. Umenielewa?
Unapeleka kadi?
Eh.
Eh, iko on.
Sawa. Nakusikia.
Ishie. Sikiza, mimi sijaelewa. Hii tunafanya tunaipeleka wapi?
Hii tunapeleka kule kule TV, ndio maana sisi tunawahi. Kwa sababu ya review ishakwama. Kwa sisi tuna rekodi yetu hapa. Kwa hiyo ongea kabisa msafara nini?
Wanaenda kuziplay.
Baadaye. Umeelewa?
Chosha.
Zungumzia msafara, mapokezi yalivyokuwa Tazara, lakini
Saa 2 Taifa Habari TV.
I'm so sad jamani.
Mtazamaji na msikilizaji, katika eneo la Biafra unaweza ukajionea tu ni umati mkubwa wa wananchi ambao nao wameshiriki nasi katika kutupa mkono wa pole, lakini vile vile kuungana na familia kutoa pole kwa familia ya aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi ambaye hii leo hatunaye tena na atapita muda mfupi tu katika eneo hili la Biafra. Lakini upande wangu kule unaweza kusikia tu ni miziki ya dini ambayo baadhi ya wananchi katika kuonesha ama kushiriki nasi katika kutoa pole siku hii ya leo wameamua kutoka na radio zao nyumbani. Unaweza kuja kusikilizisha kidogo tu mtazamaji namna ambavyo baadhi ya wananchi wameamua kuja ama kushiriki kutoa pole katika eneo hili la Biafra. Naweza tukazungumza na baadhi yao. Ndivyo ambavyo baadhi ya wananchi katika eneo hili wameamua nao katika kutoa pole, lakini wenyewe tuzungumze nao tuweze kusikia pengine kwa nini wamejitokeza kwa wingi huu. Unaitwa nani?
Naitwa Juma Hassan au Stambuli.
Kwa nini uko hapa?
Kwa kweli nasikitika sana kwa sababu kinaniuma. Baba yangu mpendwa hachagui, habagui, ni mtu wa watu. Haangalii sema labda penginepo huyu ana akili, hana akili, wote ni wa kwake. Ambao mlemavu asiokuwa mlemavu, wote ni wa kwake. Kwa kweli hatuwezi kujua kwamba labda tutapata mtu kama yeye.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bahati Hamisi.
Kwa nini uko hapa?
Nasikitika sana, rafiki yangu mpenzi sana. Afu mara ya mwisho nimekutana naye kama miezi miwili iliyopita. Leo imeniuma sana yani. Imeniuma sana rafiki yangu mpenzi.
Unadhani mambo gani ambayo yanapaswa kuenziwa kwa Dr. Mengi?
Mambo ya dunia tu, tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie. Na mimi ndio naona Mwenyezi Mungu alikuwa ananiongoza kama mimi nimemkutana naye kama miezi miwili imepita wote.
Ni baadhi tu ya mitizamo ya baadhi ya wananchi katika eneo hili la Biafra ambao nao wameshiriki na familia katika kutoa pole. Ndivyo ambavyo baadhi ya wananchi wametokeza katika eneo hili. Mtazamaji, unaweza kujionea tu ni umati mkubwa wa wananchi katika eneo la Biafra. Kubwa hapa tu ni kutoa pole ama kushiriki na familia katika zoezi zima la kutoa pole. Ni nyimbo tu za uombolezaji ambazo baadhi ya wananchi katika eneo hili wanaendelea kuziimba. Lengo kubwa hapa ni kushiriki na familia, ndugu jamaa na marafiki katika kutoa pole kwa familia ya aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi. Unaitwa nani mama? Unaitwa nani?
Amina.
Hebu tufahamu kwa nini uko hapa.
Hapa niko kwa kuja kumwaga Mengi.
Pengine tayari Mengi hatunaye tena, mambo gani unakumbuka kwake?
Mengi tu kusaidia vilema, kusaidia sana, msaada kwa watu maskini aliwasaidia sana.
Pengine waliobaki wafanye nini kwenye mambo alikuwa ameyafanya yeye?
Wafate warisi jinsi alivyokuwa anafanya kuwafanyia binadamu.
Nakushukuru sana. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Vivian Peteri.
Dr. Mengi hatunaye tena.
Najua hilo ni uchungu na simanzi kubwa sana. Wengi tumepokea msiba huu mzito mno kwa sababu alikuwa ni mtetezi wa wanyonge, walemavu. Mimi nawapa pole sana walemavu kwa sababu ndio walikuwa baba yao ukweli ambaye anawajali kwa kila kitu.
Viongozi wafanye nini hapa pale alikoishia Dr. Mengi?
Ya viongozi waendeleze pale alipoishia kwa sababu yeye alikuwa sio kiongozi lakini alikuwa zaidi ya viongozi.
Nakushukuru sana. Unaitwa nani?
Naitwa Gaudensia Gabriel.
Dr. Mengi hatunaye tena.
Ndugu yangu.
Yapo utakumbuka kwake?
Nitakumbuka sana kwa mchango wake maskini alivyotusaidia sisi wanyonge jamani.
Viongozi wafanye nini kwenye yale ambayo aliyafanya enzi za uhai wake?
Amfuate jamani, aibuke mwingine awe kama Mengi jamani.
Nakushukuru sana, pole sana. Ndivyo ambavyo baadhi ya wananchi wanaendelea kuhuzunika katika eneo hili. Mtazamaji, katika eneo la Biafra unaweza kuona tu barabara yote imejaa watu. Upande wa pili huku pia ni baadhi ya wananchi ambao nao wameendelea kushiriki na familia katika kutoa salamu zao za pole. Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Debora.
Dr. Mengi hatunaye tena.
Aisee, pole sana. Pole sana.
Una yapi ya kumzungumzia?
Aisee, sisi tunamshukuru, alikuwa ni mtu mzuri, tulikuwa tunamuona, alikuwa ni mtu mwenye hekima zake. Yaani tumesikitika sana kiujumla.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Dr. Mengi hatunaye tena.
Ndiyo, ni kweli, poleni. Mimi kwa kweli sina hata mengi ya kuongea zaidi tu ya majonzi, na ndio maana niko mahali hapa namsindikiza kwa kumwangalia na kumtakia kila la heri huko aendako.
Nakushukuru sana. Mama anaitwa nani?
Naitwa Eliza Kayumba.
Pengine Dr. Mengi hatunaye tena. Unadhani kwa nini umati mkubwa hivyo kwa barabarani wakati anapitishwa hapa?
Kwa sababu alikuwa ni kipenzi cha watu, alikuwa anasaidia maskini, walemavu, kwa hiyo kila mtu ana shauku ya kumuona siku yake
Yapi ya kuenziwa kwa Dr. Mengi?
Ya kuenzia ni kufata yale aliyokuwa anayafanya.
Nakushukuru sana.
Na mtazamaji, ni baadhi tu ya wananchi katika eneo hilo wakiendelea kutoa mitizamo yao mbalimbali namna walivyomfahamu Dr. Mengi, lakini vile vile yuko mzee mwingine unaitwa nani?
Paul Mashala.
Unamzungumziaje Dr.
Dr.
Mengi?
Reginald Mengi alipenda watu wa chini, alisaidia walemavu, alikuwa na upendo na watu wa chini. Yeah.
Yapi ya kumwenzi?
Ya kumwenzi ni kuiga tabia zake alivyoweza kusaidia Watanzania wa chini, kusapoti, hata pesa alitumia kutoa mali zake kuwasaidia hawa, kuwainua.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Ndivyo ambavyo baadhi ya wananchi, mtazamaji, wanaendelea kumzungumzia aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi, wakielezea kama alikuwa ni mtu ambaye alipenda zaidi watu wa chini, lakini vile vile alikuwa mstari wa mbele katika kuwasaidia wananchi wa chini, lakini wananchi wengine wakiendelea kutaja walemavu kama kundi ambalo pia alikuwa akilisaidia zaidi. Mtazamaji, unaweza ukajionea taswira ya eneo hili la Biafra, namna ambavyo umati mkubwa wa wananchi umefurika katika eneo hili. Unaweza ukadhani labda pengine hakuna mwananchi aliyebaki nyumbani. Kubwa tu hapa ni namna ambavyo baadhi ya wananchi walimpenda aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi ambaye hii leo hatunaye tena. Ndivyo ambavyo baadhi ya wananchi, mtazamaji, wameweza kujitokeza. Ni upendo mkubwa ambao wanaonesha kwa aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi. Tunaenda kusikiza mitazamo mbalimbali ya baadhi ya wananchi wakati msafara huu ukitarajiwa kupita katika eneo hili muda mfupi uliopita. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Twaibu Saidi.
Dr. Mengi hatunaye tena.
Sawa sawa.
Yapi ya kumzungumzia?
Mimi namzungumzia mazuri mengi tu alitufanyia hivyo. Unaona masikitiko tu makubwa yapo kwetu sisi ndio hivyo.
Yapi ya kumwenzi?
Kumwenzi ni hivyo tu, vijana kupambana na hali ya maisha, tutoke kama yeye hivyo.
Kushukuru sana.
Haina shaka.
Na mtazamaji wa ITV na wasikilizaji sambamba na watazamaji wa televisheni nyingine ambazo mnatufuatilia hivi sasa, ni msafara huu ambao unaongoza mwili wa aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi. Ukipita unaweza kusikia, lakini unaweza kuona tu namna gani idadi kubwa ya wananchi wamekuwa na shauku ya kushiriki na familia katika kutoa salamu zao za pole. Ni msafara huo mtazamaji unaweza ukauona kwa mbele vizuri kabisa ukiongozwa na maafisa hao wa jeshi la polisi, huku wananchi wakiwa na shauku kubwa ya kuuona mwili huu ambao utapita muda mfupi hapa katika eneo hili la Biafra. Mtazamaji, ni msafara huo, lakini bila kujali misafara kwa namna hii wananchi huwa wanakaa mbali, lakini ni tofauti kidogo, wananchi wako hapa. Mtazamaji, unaweza ukajionea tu wananchi ambavyo wamejitokeza. Ni msafara huo kianza kupita katika eneo la Biafra kukiwa na ulinzi vile vile, lakini wananchi wako pembeni kwa kufuata sheria. Wananchi wako pembeni, kubwa tu ni kutoa salamu zao za pole, lakini vile vile kushiriki na familia katika kuwapa pole. Ndiyo ambavyo msafara unaendelea kupita katika eneo hili mtazamaji. Wapo pia maafisa wa jeshi la polisi wakiendelea kuimarisha ulinzi. Idadi kubwa ya wananchi, lakini wengi wakionekana kutii sheria. Unaweza ukaona tu nyuma ya jeshi ya magari yale kwa mbele kule, unaweza ukaona wananchi wakiendelea kusindikiza baadhi ya magari haya. Nitakuonesha mtazamaji kwa mbele kule kuna mvua kwa mbali, lakini wananchi hawajachoka. Msafara huu mkubwa wa baadhi ya wananchi waliojitokeza hii leo kusindikiza mwili aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP. Ndivyo ambavyo wananchi wanaweza kushiriki. Ni mwili huo ukipitishwa, mtazamaji, kukiwa kuna mvua kubwa sasa, lakini wananchi bado wanaonesha kutokujali kunyeshewa,